Singles mnaonisikiliza, mwanaume ambaye hakuruhusu kushika simu yake usiolewe naye.
What?
Don't get married to that guy. Any man who does not allow you to have access to his phone. Hao watu wanaosemaga huko kwenye usishike simu ya mume wako, usishike, shika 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 hiyo simu. Mimi I'm your pastor, I'm telling you, shika hiyo simu. Listen. Listen. Kama hakuna kitu kibaya kinachoendelea kwenye hiyo simu, kwa nini anaficha? Why? Ukibadilisha password lazima nikuulize kwa nini umebadilisha password. Nilimuuliza Apostle juzi, alibadilisha password bila kuniambia. Kaambia Apostle, kwa nini umebadilisha password? Of course kulikuwa kuna sababu ya msingi, watoto. Lakini nikamwambia kwa nini hukuniambia kwamba umebadilisha? Amen. Yeah. Na huwezi kuniambia kwamba this is my life, this is my phone. No. It is no longer your phone, it is our phone. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu if you can see my body, I can see your body. Kama ulivyo, kama ulivyozaliwa. What is your phone? What is your phone? Singles mnaonisikiliza, mwanaume ambaye hakuruhusu kushika simu yake usiolewe naye. Don't get married to that guy. Kuna dada mmoja apostle alinitafuta. Alikuwa anaishi na mume wake, wana amani kabisa, mama Kibonge, wana amani zote. Wana watoto watatu, wanaishi. Siku ya siku huyu mama wakawa hawana msichana wa kazi. Mume wake akamwambia, kuna ndugu yangu kijijini, nitamleta atakuja kutusaidia. Yule ndugu yake ambaye mume alisema ni ndugu, sasa akaja na katoto ka miaka 2. Kwa sababu ni ndugu wa mume, ndivyo alivyotambulishwa, wakampokea, dada akampokea, anaishi naye nyumbani kwake. Siku moja huyu dada akadondoka bafuni, mama mwenye nyumba sasa, huyu aliyenitafuta, akadondoka bafuni, akazimia. Alipozinduka akawa tu hana amani. Wameishi na yule dada muda mrefu, wanaishi tu wanaishi. Hakujua kama yule dada na yule mtoto, mtoto kwanza ni wa mume wake, alafu yule dada alikuwaga ni mwanamke wa mume wake, alikuwaga naye na mume wake alitaka kumuoa yule, lakini familia ilimkataa. Kwa hiyo akaoa huyu, lakini alimpenda yule na alizaa naye na familia haijui. Kwa hiyo amemleta kama msichana wa kazi, lakini in fact sio msichana wa kazi. Usiku huyu mama alikuwa wakilala, huyu baba alikuwa anampulizia dawa za usingizi. Mama analala fofofo, mwanaume anahamia chumba kile kule, anafanya mambo yake. They did that for 5 years.
Oh Jesus.
Huyu mama alijuaje? Siku hiyo akadondoka bafuni. Alipodondoka bafuni, wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali, madaktari walipofanya uchunguzi, ripoti ikaja kwamba huyu mtu amekuwa ana consume madawa for a long time. Sasa yameingia, yameanza kumfanya anakuwa weak, anaweza tu akadondoka anywhere akafaint. Sasa mama anasema madawa gani? Madawa gani? Na mume naye anajifanya hajui. Kumbe ni yeye alikuwa anampulizia madawa ya usingizi usiku for 5 years. Mama akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, kitu kikawa kinamwambia tu, hebu shika simu, shika simu, shika simu, shika simu. Mama unayenisikiliza huko kwenye, ukisikia hicho kitu kinakwambia shika simu, shika. Shika. Kwa hiyo mama akashika simu. Aliposhika ile simu, akakuta chati za mume wake na huyu dada. Ndio anagundua kwamba yule dada sio ndugu, ni mke mwenzie. Na yule mtoto sio tu, ni mtoto wa mume wake. Na ile kuzimia, it was after wamekuwa wanamwekea madawa ya usingizi kwa miaka 5. Na they were planning to kill her. Walikuwa wanapanga kumuua. Na kila wakati huyu dada sasa, huyu dada aliyevamia, huyu Alienda kwa waganga wakampa dawa za kuweka kwenye chakula, na alimpa mume wa huyu dada. Huyu mume sasa ndio alikuwa amwekee kwenye chakula huyu dada ale afe. Asingeshika simu, wasingemuua. Shika simu.
Hallelujah. Oh yes.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu akupe moyo. Mungu akupe roho ngumu, kwa sababu kama una kamoyo kachipsi mayai hivi unaweza ukafa kwa utakayo yakuta. Haleluya. Mimi nachosema ni hiki: kama hakuna kitu kibaya kinachoendelea, kwa nini unaogopa simu yako isishikwe? Kama hakuna uovu unaoendelea huko, kwa nini unaogopa simu yako isishikwe? Biblia inasema Adamu na Eva walikuwa uchi na hawakuona aibu. They were naked. Kaka zangu mnaonisikiliza, mke wako ni mlinzi. Kuna namna tu mke wako anaweza akaona ka message ka mtu kameingia hivi, akakwambia hapa, be careful. Sisi huwa tuna macho yanaona, yatumieni. Yatumie. Sisi huwa tunaona hatari kuanzia ikiwa kule mlangoni kule tunaiona. Biblia inasema mwenye hekima huona hatari akakimbia akajizuia, lakini mpumbavu huendelea na akaumia. Mke Mungu aliyekupa ni jicho lako la tatu. Sisi huwa tunaona, nakwambia tunaona. Mimi nawaonaga, nawaona. Wanaweza tu wakaja wanasalimia, lakini najua tu hamna kitu, hamna kitu, hamna aposto, hamna kitu hapo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kama ndoa yako itadumu, usiwe mtu unayeleta matatizo nyumbani kwako, kwa sababu at the end of the day wewe pia utaumia. Biblia inasema mwisho wa siku Nabali aliponea, hakufa wakati wa Daudi alipokuja, kwa sababu mke wake alienda front akamsaidia. Lakini ukiendelea kule mbele bado Nabali alikufa kwa ujinga wake na upumbavu wake, bado alikufa tu. Haleluya. Yeye aletaye matatizo nyumbani kwake, Biblia inasema atarithi nini? Upepo. Na atakuwa nani? Mtumwa. Amina. Usilete matatizo nyumbani kwako, sawa sawa. Usilete matatizo nyumbani kwako, usilete magonjwa nyumbani kwako. Hakuna mwanamke mwingine anaweza kuingia nyumbani kwako na kuleta vurugu kama humpi nafasi. Unampa airtime. Huwezi ukasema yeye mwenyewe ndio ananitaka. We kama humpi airtime atakutaka vipi? Bwana asifiwe sana. Wanaume oye, muache kujiendekeza. Sawa? Muache kujiendekeza. Mtu mmoja akanambia, mimi wanawake wananipenda. Wananipenda. Wanakupenda we nani? We nani? Bwana asifiwe sana. We nani? Vitu vingine ni kujiendekeza, alafu tunaleta matatizo kwenye nyumba na kwenye familia. Amen. Nimemwona mume wangu mara nyingi, wanaume tujifunze kwake. Nimemwona mara nyingi sana wanamtumia tumia vimeseji, anawajibu, wengine anawablock, wengine ananipa ananiambia nisaidie kujibu. Sasa mimi nikipewa simu nikusaidie, nimsaidie kujibu, unaelewa kazi yake. Kwa sababu nitakujibu jibu ambalo you will not sleep at night. Praise the Lord. Those who bring troubles into their houses, the Bible says they will inherit the wind, they will be nothing, and they will turn out to be slaves. May it not be your portion in Jesus' name. Amen.
Amen. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Glory, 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 glory.